Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kutoa pongezi nyingi kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa uzinduzi wa mashindano ya Ligi ya Soka ya Afrika yaliyofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 20 Oktoba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambao haujawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa miaka mingi. Katika mechi iliyochezwa siku hiyo ya uzinduzi, klabu ya Simba ilichuana na klabu ya Al Ahly ya Misri na kutoka sare. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuipongeza sana timu ya taifa ya soka ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 almaarufu Tanzanite Queens kwa ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Djibouti katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia ambao umechezwa uwanja wa Azam Complex tarehe 11 Oktoba 2023. Kwa ushindi huo, Tanzanite Queens watachuana na Nigeria katika pambano litakalofanyika nchini Colombia mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia timu ya Twiga Star kwa kusonga mbele katika hatua ya kufuzu mashindano ya WAFCON 2024. Ushindi huo umepatikana baada ya kupata ushindi wa penalti 4-2 baada ya kuifunga timu ya Ivory Coast kwenye shindano lililofanyika pia katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Aidha, nawapongeza pia timu ya Twiga Star kwa kufuzu mashindano ya Olympic 2024 baada ya kuibwaga Botswana kwa bao 1-0 katika mchezo uliofanyika nchini Botswana. Mheshimiwa Spika, natoa pongezi nyingi kwa timu ya wanawake ya JKT Queens kwa kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa wanawake ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Ubingwa huo umewawezesha kushiriki ligi ya mabingwa wanawake Afrika inayoendelea nchini Ivory Coast. Licha ya mchezo wa mpira wa miguu, nawapongeza pia vijana wetu Ramadhan Brothers, wana sarakasi mahiri walioshiriki katika mashindano maarufu ya American Got Tanzania Talent. Vijana wetu hawa wameonyesha vipawa na uwezo wa hali ya juu katika mchezo huo wa kukonga mioyo ya watazamaji wengi. Mheshimiwa Spika, washiriki wetu katika mchezo wa ngumi wameendelea kung'ara. Mheshimiwa Spika, washiriki wetu katika mchezo wa ngumi wameendelea kung'ara sana katika mashindano ya ndani na nje ya nchi yetu. Nampongeza sana mwanamasumbwi wetu Ibrahim Class kwa kushinda mkanda wa TPBRC baada ya kumshinda mpinzani wake Xiao Chaonsu kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Mheshimiwa Spika, niendelee pia kumpongeza mwanamasumbwi Pius Mpenda kwa kushinda ubingwa wa WC Peace Champion baada ya kumshinda Mrusi Daurin Yalesvinok. Vile vile nampongeza sana nahodha wa timu ya taifa ya ngumi Ngorongoro Black Rhino Yusuf Lucas Changalawe kwa kufanikiwa kuingia katika fainali ya mashindano ya Olympic ya Paris mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo ya mashindano ya mbio, napenda nimpongeze sana mwanariadha wetu Magdalena Shauri kwa kushinda medali ya shaba katika mbio za BMW Berlin Marathon baada ya kushika nafasi ya tatu katika mbio hizo. Baada ya kushinda mbio hizo. Lakini vile vile nipongeze mwanariadha Alphonce Felix Simbu kwa kushika nafasi ya pili kwenye mashindano ya majeshi yanayojulikana kama The World CISM Half Marathon yaliyofanyika huko Uswisi. Nawapongeza sana wanariadha wetu kwa ushindi huo mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba muendelee kwa watulivu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na watendaji wote wa wizara kwa kuendelea kusimamia vyema utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais Jitihada zenu zinaonekana, kwani Tanzania inazidi kung'ara katika medani za kimataifa, na sote tuendelee kushuhudia maendeleo haya makubwa na tuunge mkono maendeleo haya makubwa hasa katika sekta hii na kuchangia pato la taifa na kukuza uchumi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, ninapomaliza kuelezea habari za michezo, sitaki kuzungumzia swala la Ligi Kuu ya Tanzania NBC. Mheshimiwa Spika, inaonekana waheshimiwa wabunge walikuwa wanasubiri hii, ambako vilabu vyetu vikubwa nchini Simba na Yanga vinaendelea kuhamasisha michezo hapa nchini. Matokeo ya michezo yao katika ligi kuu tumeendelea kuishuhudia, na matokeo ya michezo ni ya kawaida. Mheshimiwa Spika, tumeendelea kushuhudia mafuriko yaliyotokea bonde la mto Msimbazi, mafuriko yaliyotokea bonde la mto Msimbazi na kuua watu watano. Matokeo haya ni ya kawaida kwa sababu hata mwaka 1977 yaliwahi kupita pia kwenye mtaa wa Jangwani na kubeba watu 6, na mwaka 2012 pia alipita huko kwa Jangwani akabeba watu 5, na mwaka 2020 yalipitia kwenye bonde hilo hilo la Jangwani ikabeba watu 4. Kwa hiyo hali hiyo ni ya kawaida, na basi nipongeze timu ya Yanga kwa kushinda mchezo wa juzi. Na Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa msemaji Bwana Ahmed Ally anasema jambo hili halijajitokeza tena na wategemee makubwa kwenye mzunguko wa pili ambao utafanyika mwezi Aprili mapema mwaka 2024. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na niwape Simba pole nyingi kwa tukio hilo ambalo limepokelewa kwa huzuni na furaha pia kwa upande wa pili. Mheshimiwa Spika, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa pia kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kufanya mjadala wa bunge hili kwa kuzingatia manufaa makubwa ya ustawi wa taifa letu. Na kama ambavyo mnafahamu, uwepo wa bunge hili ulikuwa ni muhimu sana ili kuweza kupata maoni na ushauri kutoka na hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Aidha, nawashukuru watumishi wa serikali kwa kuendelea kufanyia kazi masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwezesha uwasilishaji wa hoja mbalimbali zilizotokana na mijadala ya bunge hili. Mheshimiwa Spika, namshukuru katibu wa bunge na watumishi wote wa bunge kwa huduma mzuri walioitupatia katika kipindi chote cha bunge hili. Kipekee ni vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yenu mzuri, kwa maana tumeishi kwa amani na utulivu katika kipindi chote cha mkutano huu wa 13 wa bunge hili ambalo leo tutalifunga muda mfupi ujao. Nawashukuru sana wanahabari kwa kuendelea kuhabarisha umma juu ya juhudi, shughuli zote za bunge letu tukufu toka siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo tunapoelekea kuhitimisha mkutano wetu. Pia natambua mchango mkubwa wa huduma unaotolewa na madereva wetu waliotuhudumia wakati wote. Vile vile natoa shukurani kwa watoa huduma wengine walioshiriki kutuhudumia muda wote tukiwa hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru sana wewe, waheshimiwa wabunge wenzangu, katibu wa bunge na watumishi wa bunge. Niwaahidi kuwa tutaendelea kutekeleza yale mlioyashauri na kuyatolea maoni katika kipindi chote cha mkutano huu wa bunge hili, kwani ushauri na maoni yenu ndio msingi wa kuiwezesha serikali yetu kutimiza majukumu yake ipasavyo. Nami niwatakie waheshimiwa wabunge wenzangu safari njema mnaporejea majimboni kwenu, na mkaendelee kuwahakikishia wananchi dhamira njema ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Na serikali yake katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka na hakutakuwa na mkutano wa bunge tena kwa mwaka huu 2023, nitumie nafasi hii kuwatakia Watanzania wote na waumini wote wa Kikristo kwenye sherehe njema ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wa 2024. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 30, tarehe ya siku ya Jumanne ya tarehe 30 Januari 2024 saa 3 kamili asubuhi tutapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu kuahirisha Bunge waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imepitishwa rasmi na Bunge. Katibu,
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
wimbo wa Taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
Waheshimiwa wabunge, tuketi kwa muda kidogo. Waheshimiwa wabunge, wakati tukihitimisha mkutano wetu huu, pamoja na mambo mengine, imefanyika kazi kubwa sana. Kabla sijaenda kwenye hiyo kwa kifupi, wakati tukihitimisha hoja iliyokuwa imeletwa hapa mbele na Mheshimiwa George Mwenisongole na namna ilivyobadilishwa na bunge limehojiwa na kukubaliana na hoja hiyo, wakati tukiambia serikali ikalifanyie kazi jambo hilo, hatujatoa muda, lakini naamini kwamba kamati yetu ya kilimo, ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo itafuatilia kwa karibu jambo hili ili wakati watakapokuwa wanaleta taarifa zao kwenye bunge ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatutangazia tarehe hapa, basi watakuwa wanatupa mrejesho kwamba wamefikia wapi katika huo mchakato, na wao watakuwa wakiendelea huko kushauriana na serikali, lakini tunaamini mwakani mwaka hautapinduka kabla hiyo sheria haijaja hapa kwa ajili ya kuboresha hayo mazingira ya ufanyaji kazi wa maafisa ugani na maafisa ushirika, na tunawatakia kila laheri katika hilo, kwa sababu nanyi ni sehemu ya bunge kwa muktadha huo, na wote tumefanya maamuzi haya kwa pamoja. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine linahusu michango ambayo jana tulipata ugeni hapa wa Profesa J na waheshimiwa wabunge, nikawa nimetoa ruhusa kwamba wasaidizi wapite kwenye viti vyenu huko ili muweze kuchanga. Sasa nataka niwatangazie mchango ambao umeshakusanywa mpaka sasa, na huu mchango hauhusishi mchango wa humu sijaliona jina la naibu spika. Humu hayumo naibu spika, spika, naibu waziri mkuu na waziri mkuu mwenyewe. Watatafuta utaratibu mzuri wa kumfikia Profesa J. Lakini na wabunge wengine ambao hawajapata nafasi ya kuchanga pengine kwa sababu ya majukumu mbalimbali, basi na wao wajitahidi kufikisha michango yao kwa kadri tulivyoletewa hiyo hoja na Mheshimiwa Aida Khenani na Mheshimiwa Msukuma, na wote hapa mkawa mmepiga makofi. Waheshimiwa wabunge, makusanyo yaliyopatikana ni shilingi 5,740,000. Kwa hiyo fedha hii atakabidhiwa, lakini wale ambao bado hawajachanga basi wanaweza kutafuta utaratibu mzuri wa kumfikishia Profesa J mchango huo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kumshukuru sana katibu wa Bunge kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye na watendaji chini yake. Wamelifanya bunge letu lifanye kazi kwa ufanisi. Tunakushukuru sana katibu wa Bunge pamoja na watumishi wote wa Bunge.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.